News, Nairobi.
Now, farmers in the North Rift region are taking personal initiatives in climate action. One farmer who has planted 110,000 seedlings of 10,000 different tree species in remembrance of environmentalist Nobel laureate, the late Professor Wangari Maathai, is now eyeing carbon credit funds to mitigate climate change and global warming. Evelyn Kosgei with that story.
As world leaders struggle to address the negative impact of the climate change, Jonathan Kosgei from Matharu in Burnt Forest in the county of Uasin Gishu has intensified efforts to conserve the environment in the North Rift region.
Mimi kama mkulima wa miti napenda miti sana na sitaki nchi yetu iwe na jangwa. Vile nasikia pa sehemu nyingine iko na jangwa sipendi. Ndio naona napanda miti mingi. Pia kwa shamba langu nimepanda miti ekari 50 ya cypress na pine.
His model has helped improve livelihoods through income generation from selling seedlings, shamba system, and paid labor.
Nafanya irrigation ya hiyo miti kwa hiyo nursery. Nina kidimbwi kubwa yenye ina occupy maji 200,000 liters. Pia nimechimba boreholes na nimeweka stima hivi kwamba unajua upanzi wa nursery inatakikana uwe na maji. Bila maji hauwezi faulu.
Tia jamii free of charge, wanalima, wanajisaidia, na sana sana anahusika na jamii ambayo imesukumwa na hali. Kwa hivyo anapopanda miti bado analisha jamii, na pia amefunza jamii umuhimu wa miti.
His burning desire to conserve the natural environment was motivated by the late environmentalist, Professor Wangari Maathai.
Hata nakumbuka wakati mmoja huyu marehemu Wangari Maathai alipoaga, nilipanda miti eka 4 ya kumbukumbu yake. Hata miti sana hivi kwamba hata nikiona mtu anaangusha miti kiholela holela nasikia kulia. Pia mwenye alinipea changamoto zaidi ni marehemu Wangari Maathai.
Kazi hii inanisaidia kulipia watoto school fees, inanisaidia kama kuku ninenunua kwa sababu ya hii kazi, kakondoo ninenunua kwa sababu ya hii kazi. Ndio sababu ninaifurahia na siwezi lala njaa nikiwa hapa.
The farmer is now appealing for carbon credits from stakeholders to bolster his activities of greening the environment in the region.
Vile rais amekuwa akiongea akisema upanzi wa miti kwa mazingira, ningependa mimi kama mtu ya nursery akinipea at least nipande miti, hiyo miche niwe naye hiyo miche kwa nursery niwauzie ndio tukuze mazingira. Nimejitolea vile unasikia ninaye miti tayari yenye ziko ni miti over 1.2 yenye iko kwa nursery.
Ahead of the new year, Kosgei set a target of planting 1.2 million trees across the region. He also wants his fellow farmers to follow in his footsteps. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Right, we're taking a short commercial break here on News Desk. We'll be back with